Karibu ndugu mtazamaji, leo tunajifunza jinsi ya kupangilia kazi yako kwenye Excel. Kwa mfano hapa labda umeandika labda New Valley Secondary School, kaja na taarifa ya maendeleo ya mwanafunzi muhula wa kwanza. Zikae labda hapa kuna sehemu ya namba, sorry, namba, somo, alama, daraja, maoni ya mwalimu. Nitakamasa kuiweka hii katika mpangilio ambao wewe unataka, mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Unakuja kwenye hii sehemu ya merge and center, una click pale, unabonyeza kwenye sehemu ya merge across. Kwenye sehemu ya merge across tayari itakuwezesha wewe kuziweka hizi katika mpangilio unaotaka, 1, 2 na kadhalika. Kwanza kutumia hii 1 na 2, kama masomo yako 9, basi utaenda mpaka pale 9, select pale. Kuna sehemu hii imeandikwa border, kuna sehemu hii imeandikwa border. Hii sehemu kwenye sehemu ya home, kuna sehemu ya font, kuna sehemu ya kichumba kimeandikwa borders. Kwa hiyo utachagua borders, unaweka border pale ili ukiprint basi iweze kuonyesha haya maandishi. Haya maandishi unaweza kuweka center yatakaa, unaweza kuongeza, unaweza kama kuongeza size yakaonekana pale, basi tayari utaandika pale somo. Kwa mfano pale labda kanaweza kana geography, kana biology, kana physics, kana chemistry, kana history, kana Kiswahili, kana civics. Baada ya civics utakuwa na English, hapo basic mathematics. Kwa hapa kwenye huu mstari wa B ukidouble click hapa itakuwa tayari inasogea kulingana na ukubwa wa maandishi. Kwa kila seli itakuwa inajitegemea. Kwa baada hapo ni alama, unaweza kuchagua kwenye sehemu ya numbers kwamba uchague hapa ikubali ipokee namba peke yake. Na namba za mfumo gani, basi unaweza kuchagua kwamba ziwe namba zinaanza kama ni max, basi nikiweka hiyo 0 0, maana mtu akiweka 0 akaweka max 7 basi ataandikia 0 7 na kadhalika. Akiweka 67 basi tabaki hivyo 67. Kwa hiyo ndio sehemu ya kazi kama hiyo. Daraja hapa utatumia tu formula ambazo ni za kawaida ambazo tumejifunza kwenye video zilizopita, lakini sasa leo nilikuwa nataka kuonyesha tu mpangilio wa jinsi ya kupangilia hapa. Asante na karibu tena.